أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika darsa hii, tuna wajibu mkubwa sana wa kuzirejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno na vitendo, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia zawadi kubwa mno, zawadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya shaka hampi mtu zawadi hii isipokuwa kwa rehma kubwa sana alizomrehemu, kumwafikisha kuudiriki mwezi wa Ramadhani akiwa yuko mzima wa afya ndani ya mji wake, akaanza kuifunga funga hii ya Ramadhani imanan wa ihtisaban, anaifunga funga kwa imani thabit juu ya utekelezaji wake wa amri za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akiwa anataraji malipo aliyoyaahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanavyosema wenye kusema ya kwamba imepokewa hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yani alhadithu alqudsi aljalil, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote anazozifanya mwana wa Adamu hizo ni zake yeye, isipokuwa funga. Funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa hii ibada ya funga. Ni tanbihi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uzito wa hilo jambo. Yani hakuna kiwango maalumu kinachokadiriwa alipwe mfungaji kiwango hicho. Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, laqad khaba wa khasira man kharaja ramadhanu wa lam yughfar lahu, amekula hasara na ameangukia patupu mtu ambaye Ramadhani itamalizika hajasamehewa madhambi yake. Subhanallah, ni maneno mazito ya kumfanya Muislamu atathmini ashafunga Ramadhani ngapi, na je, kila Ramadhani iliyopita ikamalizika ameingia katika gulupu la wale ambao wamesamehewa madhambi yao au hakuingia? Na Ramadhani hii tulionayo hivi sasa ambayo tumeianza leo, ikifikia kwa taufiki ya Allah tukaimaliza Ramadhani, tukatoka nje ya Ramadhani, tutakuwemo au hatumo katika magurupu ya wale ambao dhambi zao zimesamehewa? Ni zawadi, zawadi ambayo ndani yake kuna usiku mmoja unaofanana na miaka 83 ya uhai wa binadamu, usiku wa Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Ikiwa mwanadamu atawafikishwa kuzifanya ibada zikakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sala, iwe ni hiyo funga, iwe ni kisomo cha Qur'an, iwe ni sadaqa, liwe jema lolote atakalolifanya ndani ya usiku wa Lailatul Qadr likakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malipo yake sawasawa amefanya wema ule kwa muda wa miaka 83 non-stop. Khairun min alfi shahr. Ule usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Tushafunga Ramadhani ngapi? Na usiku huu haupiti nje ya Ramadhani, ni lazima iwe ndani ya Ramadhani. Halafu kwa masikitiko iwe miongoni mwetu hakuna ambaye amepata ile ofa ya kwamba usiku ule mmoja aliyojibidiisha, akajipinda, akajihimiza kwa ajili ya ibadat, iwe ushamletea natija ya kwamba miaka 83 inayokuja mbele huko, akiwepo asikuwepo, ule usiku umefidia miaka 83. Iwe katika sisi hakuna mtu ambaye amepata kitu hicho, pamoja na Ramadhani 7 zilizopita, 8 zilizopita, tushafunga tushamaliza, iwe hakupata Muislamu kitu kama hivyo, amekula hasara na ni zawadi kubwa ameipoteza Muislamu huyo. Lidhalika naqul, ni wajib kuzirejesha shukurani zetu kwa Allah, kwanza kwa kutujalia tukudiriki huu mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni khairi kubwa, na kilichobaki ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe sasa tuyafanye yale yanayostahiki kufanywa katika mwezi huu wa Ramadhani, kisha tuje tumuombe Allah, ya Rabbi, tumefanya kwa uchache wa juhudi zetu kama ni binadamu, sasa kilichobaki tunachokuomba ya Rabbi, tukubalie yale tuliyoyafanya. Imepokelewa athar ma'ruf anna salafa kanu yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala qabla dukhuli shahri Ramadan bi sittati ashhurin an yuballighahum Ramadan, wa idha kharaja shahru Ramadan bi sittati ashhurin yasaluna Allah subhanahu an yataqabbalahu anhum radiyallahu anhum ajma'in. Walikuwa wema waliotangulia kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani, kwa muda wa miezi 6 kabla ya mwezi wa Ramadhani kufika, wanamuomba Allah sana awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Vile wanajua thamani ya mtu kudiriki kuingia katika ule mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo mimi na wewe tumeingia hivi sasa. Hii ilikuwa inaombwa miezi 6 kabla na wenzetu waliotangulia. Na ukisha kuingia mwezi wa Ramadhani, wakajipinda, wakakaa i'tikafu msikitini, wakafanya ya kufanya. Ikimalizika Ramadhani, sasa miezi 6 inayofuatia mbele, miezi 6 ni ya kumuomba Allah kwa unyenyekevu na vilio, ya Rabbi, tuliyoyafanya katika Ramadhani hii iliyomalizika, tunakuomba utukubalie. Jumlisha hayo, oanisha hayo na hali tulizonazo katika zama zetu, utapata jawabu kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba wake maneno haya yafuatayo. Aliwaambia, mal faqru akhsha alaykum, mimi mtume wenu sihofii ufakiri kwenu nyinyi. Wa innama akhsha alaykum an tubsata, wa innama akhsha an tubsata alaykum ad-dunya, ninachokihofia mimi mtume wenu, naogopa sana Mwenyezi Mungu kuja kukufungulieni dunia, na hakuna hata mmoja katika sisi anayeweza kusema zama tulizo nazo sio zama za dunia kufunguliwa. Tayari imefika wakati huo, dunia ishafunguliwa. Leo mimi niko hapa nazungumza, watu wako duniani mbali wananiona. Kwa wakati huo huo unaozungumza, watu wanakuona mbali. Dunia imefikia mbali sana. Mtume anasema akhsha an tubsata alaykum dunya, nahofia dunia ikija kufunguliwa kwenu, biashara zikawa nyingi, kazi zikawa nyingi, na pirika zikawa nyingi, fatanafasuha kama tanafasuha, nyinyi mukashindana kwa wingi kuipata dunia kama walivyoshindana waliopita kabla yenu. Antubsata alaykum ad-dunya kama busitat liman kana qablakum, nahofia dunia kukunjuliwa kwenu kama ilivyokunjuliwa kwa waliopita kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, na nyinyi mukashindana kwenye dunia kama walivyoshindana wao. Fatuhlikakum kama ahlakathum, ikakuangamizeni kama ilivyowaangamiza wao. Kivipi inaweza kutuangamiza dunia? Kwa sababu imefunguliwa sana na Allah. Naam. Wangapi wangapi kwa sababu ya dunia yao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya majukumu yao walionayo ya kidunia, ili wapate kipato cha kidunia, walishe familia zao, walishe watoto wao na mengineo katika mambo yao ya kidunia yaende sawasawa, zile juhudi zao ndo zitawanyima fadhila za Ramadhani. Wangapi watapirikika huko, watakwenda kuziharibu funga zao kwenye kazi zao. Maaskari barabarani huko wakale rushwa, na wanasema wao ni Waislamu, na rushwa ile anayoipokea barabarani atakwenda kununua kitu cha futari akipeleke nyumbani watu wale. Futari inaliwa kwa rushwa iliyopokelewa barabarani. Baadhi ya ndugu zetu wanawakuta hayo. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la yadkhulul jannata lahmun nabata min suhtin, haitoingia peponi nyama iliyoota kwa chumo la haram. Kama mtu amechuma chumo la haram akala, ikapelekea sehemu katika mwili wake kunona, kitumbo kimekuwa, mashavu yamenona, watoto wananawiri, lakini anawalisha haramu, zile nyama zile haziwezi kugusa pepo. Wangapi katika Waislamu wataharibu funga zao kwa sababu ya majukumu yao ya dunia? Vile dunia ilivyopanuka, majukumu yakawa mengi, huyu nani, huyu nani, kwa majukumu yao wakaharibu funga zao. Huyu akasema uongo kazini kwake, huyu akala rushwa, huyu akafanya hivi, huyu akafanya vile. Yote hayo ni tisa. Inawezekana ikawa Muislamu hafanyi hayo, lakini kwa ubize wa kazi alionayo, mchana mzima wa Ramadhani utapita hajasoma Qur'ani. Ramadhani fi shahri alladhi unzila fihi alquran, hajasoma. Laula salawatu alkhams lama qaraa alquran, lau kama si swala tano tunazoswali hapa, ndani yake mna alhamdu inasomwa na atasoma na sura nyingine mule. Lau kama si hivyo, Muislamu huyu asingesoma Qur'ani mchana mzima. Nini wewe kimekufanya uwe husomi Qur'ani kiasi kama hiko? Niko busy na kazi, biashara, duka na hivi. Si haramu kufanya biashara, ni vizuri, lakini hili linatupa tanbihi ya maneno ya Mtume. Mtume anasema, nahofia mimi dunia ikifunguliwa kwenu itakuangamizeni kama ilivyoangamiza wale. Hii ni katika hali ya kuangamia mwanadamu. Ramadhani itaingia, haiongezi kitu katika thawabu zake, yani dukhulu Ramadhani wa khurujuhu sawaun alayhi, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na kutoka kwa mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa kwake yeye. Muislamu huyo amekula hasara, amekula hasara. Walidhalika naqul, ni wajib kwetu sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika huu mwezi wa Ramadhani juu ya ibadat mbalimbali, juu ya kuweza kuzilinda funga, juu ya kuweza kuziimarisha funga kwa visomo vya Qur'an, kwa ibadati mbalimbali za sunna, kwa qiyamul layl na tarawih na nyinginezo katika ibada mbalimbali, tuzinawirishe funga zetu. Hilo linataka kumuomba Allah akuthibitishe, kwa sababu hali ya dunia yetu tulionayo sio hali ya masahaba, sio hali ya masahaba, sio hali ya wale ambao alikuwa ana uwezo wa kumaliza kusoma msahafu wote kwa siku moja au akausoma mara mbili mara tatu. Si dunia hii ile, kweli kabisa, hilo tunalielewa. Maisha yalivyokuwa kule na leo ni tofauti. Lakini je, unajibidiisha vipi angalau ufanane na wale? Juhudi zetu zinahitaji taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanavyuoni wanasema kulingana na maelezo ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayestahiki kupewa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sisi ambao tutamuomba Allah, Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda, ya Rabbi, tuwafikishe katika yale unayoyapenda na kuridhia.
Tuwafikishe katika kuisoma Qur'an, tuwafikishe katika qiyamul layl, tuwafikishe katika musaadatul masakin, tuwafikishe. Hii kuomba tuwafikishwe, hii nayo inahitaji ukweli wa moyo wa muombaji ili awafikishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa moyo wa muombaji ili awafikishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innahu alimun bidhati sudur, Allah ni mjuzi kwa yaliyomo kwenye vifua vya watu. Allah anamjua nani mkweli nani muongo, nani alikuwa anangoja Ramadhani ili anufaike nayo kikweli, na nani alikuwa anashindikiza watu. Ramadhani imefika, twenzetuni, imetoka maasalam. Allah anajua. Na kwenye kujua hilo ndipo ikasemwa wallahu alimun biman yastahiqu tawfiq, Allah anamjua nani anastahiki tawfiq, amwafikishe katika ile kheri, amwafikishe katika kutumia muda wake kwenye Ramadhani kisawasawa. Fayuwafiqahu, Allah anamwafikisha. Wa huwa alimun, na Allah ni mjuzi, biman yastahiqu alkhudhlan, kwa mtu ambaye anastahiki kufukuzwa, kutelekezwa. Watarda an janabi al-a'zami al-ilahiyya, atolewe, afukuzwe kutoka katika ule upande wa Mwenyezi Mungu, upande wa kheri, upande wa kusoma Qur'ani sana, upande wa kuwahi sala kwa jamaa, upande wa kusali sala za sunna, upande wa kheri wa Mwenyezi Mungu. Allah anamjua huyu hastahiki, hayumo, ondoka. Alladhi, upande ambao man turida an babihi, yoyote atakayefukuzwa akatolewa kwenye mlango huo. Watu wanasimama wanaswali tarawehe, ye hasimami. Akitolewa mtu hivyo, uwezo anao, watu wanasaidia maskini, ye hasaidii. Muda anao, watu wanasoma Qur'ani kwa wingi, ye hasomi. Huko ndo kutolewa huko. Uwezekano wa kufanya upo, hafanyi. Huko ni kutolewa. Man turida an babihi, atakayetolewa kwenye mlango huo, faqad khaba, huyu mtu ameangukia patupu, wa khasira, na amekula hasara. Sasa kwa maneno haya yanakupa tanbihi gani kwenye kichwa chako? Kuwa Mwenyezi Mungu anamjua nani anayestahiki hasa awafikishwe hili jambo alipate, ndipo humwafikisha, na anamjua nani hastahiki humtoa. Inakupa tanbihi gani kwenye kichwa chako wewe Muislamu? Inakupa tanbihi ya kwamba mimi ninahitajika kuomba kwa juhudi kubwa Mwenyezi Mungu aniwafikishe, na si kuomba tu, bali ni kusafisha kile chombo chenye kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni moyo. Moyo ndio ambao Mwenyezi Mungu anauandaa kuwa tayari kupokea yale mema yote anayoambiwa mwanadamu. Moyo huu unahitaji kuandaliwa, kunawirishwa. Ukiwa ni moyo kama pakacha hivi, pakacha ni kama kiroba, yani kitu ambacho mtu anakwenda shamba, anachuma machungwa, anachuma na hivi na nazi, anatia kwenye lile pakacha, anakwenda nalo marikiti, anakwenda kuuza. Kipakacha kile ukitia maji hayakai. Utatia machungwa, utatia maembe, kwa ukubwa wa zile tundu zilivyotengenezwa utabeba, lakini ukitia maji, ukitia maziwa hayakai. Sasa moyo huu unakuwa katika level, mwanadamu anabeba mambo, si kwamba habebi, lakini ni mambo mengine ya dunia, machungwa, manini, madafu, ukiatia kwenye moyo wake yanakaa, yani mambo ya dunia yanamuweka, yani anakuwa na attention kubwa, anakuwa busy na mambo ya dunia. Lakini ukitaka kutia maziwa safi, maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu hayakai, yanavuja. Moyo huu ndio ule moyo ambao haustahiki kuwafikishwa. Bado mwanadamu hakuenda kwenye sehemu ya kutengeneza moyo wake. Bana we, Ramadhani imefika sasa hivi, hiki chombo kinahitajika kipokee mambo mengine, sio haya nilizoea kuyapokea. Nikiingia na moyo huu ndani ya Ramadhani, kuna mambo ya thamani yatavuja kwenye moyo wangu, hayatokaa. Sasa anahitajika mwanadamu kuandaa moyo wake ili Mwenyezi Mungu amwafikishe. Ni dua kuomba na moyo kuuandaa kuwa tayari.
Na hapo ndipo Allah akiuona huu moyo uko tayari, Allah tabaraka wa taala hapotezi ujira wa wenye kutenda mema. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Haiwezekani ewe ndugu yangu uwe tayari kikweli kweli, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweke mbali na watu wa kheri. Haiwezekani. Allah atakuweka karibu na watu wa kheri. Na katika mambo makubwa ambayo yatamfanya mwanadamu moyo wake uwe hai na uwe tayari kujibidiisha katika mambo haya na harakati za Ramadhani ni tadabburu alquran, ni kukizingatia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukizingatia, sio kukisoma. Kusoma ni kitu chengine, ewe ndugu yangu Muislamu, na kuzingatia ni kitu chengine. Anaweza akasoma Muislamu Qur'ani yote na asizingatie kitu na asipate faida yote. Kuna thawabu atapata kwa sababu kasoma Qur'ani, herufi moja kwa thawabu 10. Lakini nini natija ya kile alichokisoma? Inabadilisha nini katika maisha yake ya kila siku? Inamsaidia vipi kumtoa katika steji moja kwenda kwenye steji nyingine? Hili ndilo linalokusudiwa. Thawabu ziko kwenye kusoma Qur'ani, lakini je, inazalisha natija katika maisha yako ya kila siku? Vile visa na habari zilizomo kwenye Qur'an unazozisoma kwa kuzielewa na kuzizingatia zinabadilisha nini katika maisha yako? Kukutoa katika level ya uovu iliyokuwa kubwa, kukurudisha angalau kwenye level ndogo ya uovu. Kama sikuacha kabisa, basi angalau urudi chini kidogo kwenye level ndogo. Au kukutoa katika level ndogo ya uchamungu, kukunyanyua, kukupeleka katika level nyingine. Ramadhani nembo yake la'allakum tattaqun, ili watu wawe wacha Mungu. Mbona hawawi wacha Mungu na wanafunga kila siku? Chombo kinachopokea huo ucha Mungu, kama Mtume alivyosema, attaqwa hahuna, ucha Mungu ni hapa. Chombo kinachopokea hakikuandaliwa kupokea, kinavuja, kinavujisha. Hata useme vipi, kinavujisha. Kwenye mambo mengine kinaweza kikapokea vizuri tu, yuko makini, hasinzii kwenye vikao vyake na mambo yake ya kidunia, biashara, hasinzii na yuko mkali kabisa. Lakini ukimleta kwenye kheri, kwenye kuchuma pepo yake, vitu vinavuja, moyo haukuandaliwa. Idhan Qur'an na tadabburu al-Qur'an, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani hii ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako Muhammadi, lengo liyadabbaru ayatihi, ili wazizingatie aya zake. Anayesoma Qur'ani aya mbili au tatu kwa kuzingatia hawezi kuwa sawa na anayesoma sura nzima au msahafu mzima bila ya kuzingatia. Na ndio maana wakasema wanaovyuoni, kichache chenye mazingatio ni bora kuliko kingi kilichokuwa hakina mazingatio. Kwa hivyo tunahitaji kuingia katika Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan, kuingia kwa mazingatio. Hii ndiyo pointi ya muhimu sana. Yaani ikimalizika hii Ramadhan, mimi na wewe tunasema aya hizi nazijua, hizi mpaka nakufa mimi nazijua hizi. Hizi nazijua maana yake, zilishuka kwa sababu gani, na mimi kama Muislamu wa zama hizi napata mafunzo gani kwenye hizi aya. Hata kama ni aya mbili, hata kama ni aya tatu. Lakini tukimaliza Ramadhani hii tunasema mimi aya hizi nazijua maana yake, sababu ya kuteremka kwake, na wale walioteremshiwa kwa wakati ule waliathirika vipi na aya hizi, na mimi kama Muislamu wa zama hizi nanufaika vipi na aya hizi. Kwa sababu kuna baadhi ya aya zimekuwa ni kama visa, ni kama story, tukio limetokea ndo linaelezwa kwenye Qur'ani. Nishalijua hili tukio limetokea, kulijua nishalijua, Mimi nanufaika nalo vipi tukio hili? Hiki ni kitu chingine sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa katika visa vyao mnavyosimuliwa manabii wema na hata wale waovu vile vile, ibratun liulil albab, kuna mazingatio kwa wale wenye akili za kuzingatia. Kwa nini? Ma kana hadithan yuftara, hizi hazikuwa ni stori zilizozushwa zushwa. Wamekusanywa wataalamu katika nchi ya Kenya au Tanzania au wapi, wameambiwa hebu kaeni hapo, tengezeni stori inayokuja kwa mfumo fulani hivi, mtu akiisikiliza aoneshe msisimko wake, huzuni zake, furaha zake, na stori ile pengine watu wafanyie acting kidogo hivi, watoe sinema hivi na movie fulani hivi. Wataalamu waliobobea. Na kweli ikaektiwa sinema, ukatoka mchezo hivi, movie fulani, watu wakiangalia, watu wazima na akili zao, na wengine maimamu, hutokwa na machozi, hutokwa na machozi. Na mwingine huenda kusema mbio, imamu anarefusha tarawehe refu, kwani lazima asome juzu nzima? Nini unakimbilia nini we? Ana mchezo wake, sinema yake huko, hataki kuikosa, amcheleweshe imamu. Sinema ile imetungwa na watu, imeandaliwa na watu ili muathiri yule anayeangalia. Analia, anahuzunika, kafa, hajafa yule, yani ile ni script tu imeandikwa fulani hivi, wewe hivi, hajafa, lakini huku tayari kuna mtu analia kutoka na machozi, anaambiwa usilie, usilie, utatuliza na sisi hapa. Nyie mtalia nyote, familia nzima, kwa sababu ya hiyo jambo. Hizo ni stories zimeandikwa na watu. Sasa hizi za Qur'ani si hivyo. Ma kana hadithan yuftara, si stori za kuzushazusha. Wamekaa watu wameandika jambo hata halina uhalisia. Sasa ni mchezo fulani hivi, mijidudu mwituni. Unaona sasa kwamba uhalisia kwenye maisha ya binadamu hiki kitu hamna, lakini mwanadamu kinamweka attention, anaangalia mchezo mpaka unakwisha, anatamani kufa kinaendelea nini baada ya hapo. Ma kana hadithan yuftara walakin, lakini habari zilizomo kwenye Qur'ani, tasdiqa alladhi baina yadayhi, kazi yake ni kuja kuthibitisha yale yote yaliyotangulia kabla ya Qur'ani, wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila jambo. Huna mahalu shahid. Allah anasema tukikaa kitako tukasoma habari zilizomo ndani ya Qur'ani zitatupatia mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, tasdiq alladhi baina yadayhi, yale tunayoambiwa kuna mambo yametokea huko nyuma. Qur'ani kazi yake ni kuja kuthibitisha haya mambo yote ni kweli na kiyama kipo. Kama wamepita watu wameishi wakaondoka, na sasa hivi tupo sisi tutaondoka, basi vivyo hivyo kiyama kipo. Innama tuaduna laat, watu waache kufanya mchezo. Innama tuaduna laat, yale yote mnayoahidiwa yanakuja. Wama antum bimu'jizin, na nyinyi hamuwezi kumkwepa Allah mukamponyoka, asikupateni, amponyoki, mtarudi kwenye mikono yake subhanahu wa ta'ala. Wa tafsila kulli shay, na haya mambo ni upambanuzi wa kila kitu. Kila kitu si ule wakati ambapo ilikuwa inashuka hii Qur'ani peke yake, hata katika zama zako. Yani habari unaisoma mule ndani mna mazingatio Allah ameyataka uyazingatie. Ni kiasi cha wewe kumtafuta mjuzi tu akwambie mimi hapa napata mafunzo gani hapa kwenye hili kwa maisha nilionayo mimi hivi sasa, maisha haya ya science na teknolojia. Sisi tujifunza nini kwenye kisa hiki cha Firauni, Musa, nani na haya mambo haya yanotajwa humu, tuwapata faida gani katika kubadilisha maisha yetu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema tafsilan likulli shay, ni upambanuzi wa kupambanua kila shida ulionayo ya kiroho, Allah anakupambanulia humu. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na Qur'ani ni mwongozo Na ni rehma kubwa sana kwa watu wenye kuamini haya mazungumzo. Sasa basi, huo wote ulikuwa ni utangulizi wa mambo ambayo tunataka kuishi nayo katika mwezi huu wa Ramadhani, katika kikao chetu hiki adhim fi baitin min buyutillah. Kikao chetu hiki kitakuwa kinazungumzia maana ya aya za Qur'ani kwa sura ambayo tutaichagua kuanzia, tutakwenda nayo. Allah akituafikisha kuimaliza, fabiha fahuwa almurad. Hilo ndilo tunalolitaka. Hatukufanikiwa kuimaliza, lakini pale tutakapofika pale tuweze kuwaambia ndugu zetu na familia zetu na watu wanaotuzunguka, mimi Ramadhani hii imenipa faida hii. Mimi Ramadhani hii nilikuwa sijui maana ya hii sura, maana ya hizi aya, sasa hivi nazijua maana zake. Na utaona raha, ewe ndugu yangu Muislamu, ukiwa unasoma sura unaijua maana yake. Shika haya maneno. Kama unaona wewe unasikiliza Qur'ani hivi sasa, wanaokuswalisha au mashehe mbalimbali duniani, unaona raha kwa sababu ya sauti nzuri, basi bado hujaona raha. Raha ni pale utakapojua hiki kinachosemwa hapa nini. Kwa nini huyu kasoma kasimama hapa? Kwa nini hatakiwi kusimama hapa? Ile maana ikiwa inakuongoza inaleta raha nyingine katika hili jambo la Qur'an. Sasa lengo letu sisi tufikie pahala hapa. Tukiingia katika darasa, ni vizuri kila mmoja wetu anayehudhuria hapa awe na msahafu mkononi mwake, na usiwe msahafu wa msikitini. Msahafu wa msikitini ukiondoka unauacha hapa, uwe ni msahafu wako, ule msahafu wako ambao ofisini unakuweko nao, ili ukifungua tu unaona kile ambacho umekisoma. Nyumbani unakuwepo nao, sehemu kwenye gari yako unakuwepo nao, si msahafu wa msikitini, ili ikibidi kuandika kitu pembeni hivi faida isije ikakutoka, uiandike pale, uidhibiti pale. Ukifungua msahafu unaiona faida hii hapa na kumbukumbu hii hapa, na msahafu huo uje uwe shahidi siku ya Kiyama, kukutolea ushahidi mbele ya Allah, kukutetea, kama Mtume alivyosema, wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Hii Qur'ani siku ya Kiyama itakuwa ni hoja kwa ajili yako kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au hoja dhidi yako kukuangamiza mbele ya Allah. Ndiyo, kuna baadhi ya watu watashtakiwa na kitabu cha Allah mbele ya Allah kwa namna walivyokipuuza. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah anasema mtume wetu amefika kulalamika, kumlalamikia Allah. Ya Rabbi, ewe Mola mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu hawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wamefanya Qur'ani ni kitu kilichohama, hawana haja nacho, hawana habari nayo, hawaisikilizi baadhi yao, hawaisomi baadhi yao, hawazingatii baadhi yao, hawahukumiani baadhi yao, wala hawajitibu magonjwa yao kwa kupitia Qur'an. Aina tano, moja tu ikimkuta Muislamu anaweza kuingia katika aya hii, yeye ni katika wale ambao wameihama Qur'ani. Al-amru al-awwal, sama'u al-Qur'an, kuisikiliza. Kuna mtu atasikilizi, hata ikisoma hana habari nayo, hata hazingatii. Hii ni sampuli ya kwanza. Na kwenye kusikiliza Qur'ani halafu ukawa unajua maana yake, kuna athari kubwa kuliko hata ukiwa unasoma wewe mwenyewe. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu li ba'd ashabi iqra alayya al-Qur'an. Mtume alikuwa akiwaambia baadhi ya masahaba wake, nsomee Qur'ani. Fayaqul aqra'u alayka wa qad unzila alayka, mimi ndo nikusomee na hii Qur'ani imeteremshwa kwako. Yani Qur'ani ikiteremshwa inateremshwa direct kwenda kwenye moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asisahau. Nazala bihi ruhul amin, Allah anasema katika suratu Shu'ara, Hii Qur'ani ameteremka nayo Jibril ala qalbika, kwenye moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili wewe uwe ni miongoni mwa wenye kuonya watu. Na ukiwa unaonya usiwe unakumbuka pale vipi pale, si hivyo. Yani unazungumza na watu, unazungumza unachokijua kimeganda kwenye moyo. Usifike mbele za watu kwanza kusema pale mmeambiwa vipi vile shasahau. Si masala hayo, inakwenda inapelekwa kwenye moyo. Na ndio maana wale wazungumzaji, wasomeshaji, walinganiaji nao wakatakiwa Qur'ani waiweke kwanza kwenye moyo. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, hizi ni aya zenye kubainisha mambo waziwazi zinazopatikana katika vifua vya waliopewa elimu. Ikae kwanza katika moyo, ili mtu akizungumza na watu awe anazungumza na watu anawakinaisha juu ya jambo ambalo linawatatiza, si kwa ubabaishaji. Ubabaishaji. Mtume anaulizwa na sahaba wake, nikusomee na wewe ndo ulioteremshiwa? Akasema naam, innama ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikia Qur'ani ikisomwa kwa mtu mwingine asiyekuwa mimi, naona raha kabisa anavyosoma. Hebu soma nisikie. Idhan, sehemu ya kwanza, ili usiwemo wewe na nisiwemo mimi katika walioipuuza Qur'ani, angalau kusikiliza, angalau usiache kusikiliza Qur'ani katika ofisi, ukiwa kwenye gari yako, ukiwa nyumbani kwako, usiache kuweka Qur'ani ukawa unaisikiliza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tilawatuhu, ni kule kuisoma wewe mwenyewe. Sasa isome Qur'ani na uhakikishe usiondoke duniani mpaka umemaliza kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukisoma. Na kama hukuafikishwa kukimaliza, basi kwa mujibu wa umri wako na nafasi yako, hakikisha kipande unachokijua hukisahau, kwa sababu ukijua kitu kwenye Qur'ani halafu kukisahau ni alama mbaya. Mwenyezi Mungu anasema, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Ifikia Mwenyezi Mungu anaondosha aya zake kwa watu ambao wanafanya kibri katika ardhi pasina haki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika watu wenye adhabu kali mbele ya Allah siku ya Kiyama ni watu ambao Allah aliwapa kitabu chake kisha wakakisahau. Na ili usisahau uisome. Kwa hivyo sehemu ya pili ni kuisoma Qur'an ili mtu asiwemo katika wale wenye kuipuuza Qur'an. Tatu ni imtithalu awamirihi walwuqufu ala ahkamihi, yani halalihi wa haramihi, ni kutekeleza amri zake zilizokuja ndani ya kitabu cha Allah na mtu kusimama kwenye kila halali na kila haramu iliyoharamishwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa hajali halali za Allah, haramu za Allah, huyo anaambiwa kapuuza Qur'ani, ameihama Qur'ani. Sehemu nyingine, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawapa mamlaka na nchi yao ni nchi ya Kiislamu, ni lazim, lazim, siyo khiari, iwe hukumu zao za kuhukumiana ni hukumu za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, wanaambiwa mmeipuza. Majority ni Waislamu hapa, Waislamu ndio wanaoishi katika ardhi hii, mbona msihukumiane kwa hukumu za Allah? Hawa hawawezi kujitetea tofauti na wale wengine wanaishi katika nchi za kikafiri, wanaozitawala na kuziongoza nchi hizo ni watu makafiri, yani si Waislamu. Hapa pana udhuru, watu wanasema Waislamu hatuna nguvu, hatuwezi kulifanya hili jambo, kwa hivyo hatuna budi tuongozwe na mfumo wote utakaokuwa, kama ni mfumo wa demokrasi, ni mfumo gani wote utakaokuwa kule. Hiyo ni kesi nyingine, tofauti na wale Waislamu ambao katika eneo lao, katika nchi yao mambo ni ya Uislamu, wasiokuwa Waislamu wa kutafuta, halafu wasihukumiane kwa hukumu za Allah. Hawa ndio wameipuuza Qur'an, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Jambo jingine, na hili ndilo muhimu na la msingi tunalolitaka, Ni kuto kujitibu magonjwa ya moyo kwa kupitia Qur'an. Ni mtu kuto kujua kwamba tiba ya unafiki, tiba ya husda, tiba ya uvivu wa kufanya ibada, yote haya tiba yake ni hapa kwenye Qur'an. Ni ukae kitako usomewe aya uambiwe wewe una uzito wewe wa kuamka kwenda kuswali au kuswali swala kwa jamaa, wewe tiba yako hii hapa. Wewe una uzito wa kusaidia wanyonge wewe na uwezo unao, wewe tiba yako hii hapa. Yani magonjwa yanayohusiana na moyo, moyo umekufa, moyo hauko hai, ni Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Allah na mtume wake pindi wanapokuiteni kwenye yale mambo yanayokupatieni uhai. Hapa kwenye Qur'ani hapa ndiyo kuna mambo utayasikia yataupatia uhai moyo wako. Sio uhai huu wa pumzi za kupumua, la, ni uhai wa moyo kuwa imara. Afaman kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nura.